Asubuhi hii nyingine njema ambayo Bwana ameifanya. Sifa na utukufu ni kwake, maana ametupa kibali kwa mara nyingine tena. Ametuwezesha, katupa nguvu, ametulinda usiku mzima, na sasa tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku. Karibu uweze kupata ufahamu, uweze kujifunza juu ya neno la Mungu ambalo litakupa mwanga, litakupa uwezo wa kuweza kufika mbali zaidi, litakufunulia na kukufundisha na kubadilisha mtazamo wako, mawazo yako, fikra zako na hatimaye kupiga hatua. Kumfahamu Mungu Baba aliye hai, yeye ambaye tunahitajika tumtegemee katika kila jambo na si vinginevyo. Leo tutakwenda kupata ufahamu kuhusu somo linalosema nguvu ya ulimi, ikiwa ni sehemu ya pili. Mimi naitwa Tekla Elias, karibu. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom Maranatha. Twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakurudishia heshima na utukufu na adhama, kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Wewe ni mfalme wa wafalme uliyeketi katika kiti chako cha enzi, unatawala na kumiliki mataifa yote yako chini ya uweza wako. Wewe ni Mungu mwenye enzi yote, unayetawala na kumiliki na kutamalaki juu ya anga la uweza wako. Majeshi ya mbinguni, majeshi ya malaika, majeshi yaliyoko duniani, yote yanakutii, kwa kuwa wewe ndiye amiri jeshi mkuu unayetawala majeshi yote, unaitwa Bwana wa majeshi. Mungu ukiinuka, maadui zako wanatawanyika. Mungu ukinena, watu wako wanatetemeka. Hata adui Ibilisi anajua ya kwamba wewe ndiye Mungu mwenye nguvu zote. Ukisema anatetemeka. Na hata sasa adui anatetemeka, na mapepo yake yanatetemeka, na majeshi ya waasi wote wanatetemeka, kwa kuwa wewe unatisha kama nini, na utukufu wako unaogofya kama nini. Tazama, uwepo wako umetufunika na utukufu wako umetamalaki juu ya anga la utukufu wako, na enzi yako iko mikononi mwako. Ndio maana viumbe vyote vinakutukuza, viumbe vinavyoonekana vinakutukuza na visivyoonekana pia vinakutukuza. Baharini, nyangumi na samaki na vyote vitambavyo vinajua yuko muumbaji anaitwa El Shama, Yawe, Jehova, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Tazama wanadamu uliowaumba wamezidiwa na ng'ombe, wanakujua wewe Mungu kama alivyo ng'ombe anavyomjua mwenye ng'ombe na zizi lake la kulala, lakini mwanadamu hakujui wewe. Baba, ninaomba asubuhi ya leo kila ulimi ukiri ya kwamba wewe ni mfalme, na kila goti lipigwe mbele za mfalme Yesu ambaye alipewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Na kila mwanadamu atambue uwepo wako katika maisha yake ili upate kumponya. Asubuhi ya leo ninajiweka wakfu mikononi mwako pamoja na mtangazaji, ninamweka mikononi mwako pamoja na msikilizaji wangu. Ninaliweka anga la Tanzania chini ya mamlaka yako. Kila roho zilizotoka kuzimu zinazoshambulia maisha na uhai wa watu zipate kushindwa na kunyamaza, maana umesema utalijenga kanisa lako, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na roho chafu za kuzimu zinazotokana na nguvu ya ulimi zinazopulizia pumzi ya mauti juu yetu zikashindwe. Anga la uweza wako likamiliki, nguvu za uweza wako za uponyaji na uzima zikatamalaki. Ni katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Basi tunaenda kwenye sehemu ya pili, nguvu ya ulimi katika kuleta uzima. Jana tuliangalia kipengele kimoja, nguvu ya ulimi inayosababisha mauti. Kama vile ulimi ulivyo na nguvu ya kusababisha au kuleta mauti, vivyo hivyo una nguvu ya kusababisha au kuleta uzima kama ukitumiwa vizuri. Na ni muhimu sana mwana wa Mungu Kukiri nguvu, kukiri uweza wa Mungu kwenye maisha yako. Ni muhimu kuutumia vizuri. Hebu tuende kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 4.
Mithali sura ya 15 mstari wa 4. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo.
Ulimi safi ni mti wa uzima, yaani matokeo ya matumizi mazuri ya ulimi inafananishwa na mti wa uzima. Wakati Mungu alipoumba bustani ya Edeni, aliweka mti wa mema na mabaya na mti wa uzima. Mti wa uzima unafananishwa na ulimi safi unaotoa maneno chanya ambayo ndani yake yanasababisha uzima au uhai au kuisha au kufufua. Anasema bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Tulianza kipindi chetu juu ya maneno ya kutia moyo na faraja, na jana tukajifunza habari ya ulimi au nguvu ya ulimi inavyoweza kusababisha mauti. Na hapa tunamuona Suleimani anasema bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Kinachovunja moyo ni maneno yanayotoka kwenye kinywa chenye ulimi ulio na ukorofi. Na jana nilisema ya kwamba kinywa chenye sumu husababisha mauti. Na hapa ulimi wako kama unautumia vizuri unafananishwa na mti wa uzima. Watu wengi wamevunjwa moyo au wamevunjwa mioyo kwa sababu ya ukorofi wa ulimi wa mtu ambaye ndani yake kunatoka sumu. Sumu hiyo inaweza ikasababisha mauti, sumu hiyo inaweza ikakuvunja moyo, sumu hiyo inaweza ikakuharibia siku yako. Kuna watu wanaharibu siku za watu kwa sababu ya ndimi zao. Kwa hivyo kama mimi natumia ulimi wangu ambao ni mti wa uzima kukutoa katika sehemu uliopo umekwama, sehemu uliopo umekata tamaa, sehemu uliopo umevunjika moyo, sehemu uliopo unaona haya hata kutoka nje kwa sababu kuna watu wanakucheka, kuna watu wanakuona, watu wanakusengenya, lakini ametokea mtu anayekuja kukufariji, kukutia moyo na kuweza kukubariki. Basi utabarikiwa, utafarijiwa, utatiwa moyo badala ya kukata tamaa. Ulimi huo huo unaweza ukatumika kwa ajili ya kuelimisha. Ndio maana kuna nguvu ya kusababisha uzima kupitia baraka, faraja, kutia moyo na kuelimisha. Tunapoelimisha watu, kuna watu ambao walikuwa wameisha jihesabu kabisa kwamba hawapo tena duniani na hawawezi kusonga mbele na hawawezi kupiga hatua kwenye maisha yao kwa sababu walikuwa wamevunjika moyo, wamekata tamaa au wamekatishwa tamaa. Kwa hiyo tunapoelimisha wanaelevuka, wanaelimika, wanaelevuka na hatimaye wanaweza kuyaishi yale wanayoelimishwa au walioelevushwa, basi yaweze kuwasaidia kusonga mbele au kupiga hatua. Ulimi huo huo unaweza ukamhubiri mtu, ukahubiri Injili, ukahubiri habari njema, watu walioko gizani wakatoka. Kuna watu ambao wako vifungoni, na hata ukiangalia misheni ya Yesu alipokuja duniani alisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo kuna maskini wanaohitaji kuhubiriwa habari njema ili waweze kutoka kwenye umaskini wao, kuwatangazia mateka uhuru wao, wafungwa wapate kufunguliwa, mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo utaona ulimi wenye uzima unatangaza mambo mema kwa wale ambao wako vifungoni, kwa wale ambao wako gizani, kwa wale ambao wako kwenye shimo la uvuli wa mauti, kwa wale ambao wako katika hali ya kufa, ili wapate kuuishwa. Ulimi umekuwa msaada mkubwa kwa mtu binafsi, yeye akijinenea mambo mema, yeye akijitamkia maneno ambayo ni chanya, familia yako ukaitamkia, jamii yako ukaitamkia, na hata taifa. Kwa mfano Tanzania, nini tunachotakiwa kukiri juu ya Ya taifa na hali na mambo yanayotokea duniani ni kutokubaliana na upinzani unaotoka nje, kutokubali maneno yanayosemwa juu yetu, kuyakana au kuyakanusha. Kwa hiyo ukiutumia ulimi vizuri kwa ajili ya kupinga, kuzuia, kukataa, basi hali ya uzima itatembea. Hata katika Biblia kuna watu ambao walitumia vizuri ulimi wao au ndimi zao na hatimaye wakavuna mambo mazuri. Wewe unavuna nini? Pengine matokeo ya hayo maisha unayoyaishi inategemea yale ambayo ulijinenea au ulijitamkia. Tunaweza tukaona mambo ambayo au namna ambavyo ulimi unaweza kuleta uzima au faida za kutumia ulimi vizuri. Kwa hiyo leo tunapojifunza tuone jinsi ambavyo tunaweza kutumia vizuri ulimi wetu au ndimi zetu ili tuweze kupata faida badala ya hasara. Tuliona madhara au athari zinazotokana na kutotumia vizuri ulimi ambao unatakiwa uwe mti wa uzima. Jambo la kwanza, ulimi ndicho chanzo cha hekima na maarifa. Ili uweze kupata hekima na maarifa, sharti utumie vizuri ulimi wako. Tusome Mithali sura ya 10 mstari wa 31, alafu Mithali sura 15 mstari wa 2. Hapo hapo tutaenda tutaona jinsi gani ulimi unaweza ukasababisha ukawa chanzo cha hekima na maarifa.
Mithali sura ya 10 mstari wa 31, kinywa cha mwenye haki hutoa hekima, bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali.
Haleluya. Kinywa cha mwenye haki, unaona, mwenye haki. Biblia inaposema mwenye haki, maana yake ni mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya Mungu, anaishi kwa ajili ya Mungu, anaishi mambo ya Mungu, hana kingine wala hana mbadala wala hana nyongeza, anaishi katika kila ambacho Mungu amemruzuku au amemkirimia, anatosheka, ana amani na Mungu na anampenda Mungu, anaitwa mwenye haki, ambaye amejitoa uhai wake kwa ajili ya Yesu na kuyatoa maisha yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kinywa cha mwenye haki hutoa hekima. Maana yake ulimi wake unabadilika au umegeuzwa kuwa mti wa uzima unaosababisha uzima, na uzima unazaa hekima. Bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali. Ndio maana mwimbaji anasema unyofoe ulimi wako kama hauwezi kukusaidia. Ulimi wa mwenye haki hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Unaona, angalia mambo ambayo watu wanayazungumza huko, maneno wanayoyasema, mambo ambayo wanajinenea. Anasema vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Usiwe miongoni mwa hao ambao wanaitwa wapumbavu. Kwa hivyo ulimi wa mwenye haki utamka maarifa. Ile Mithali sura ya 10 inazungumzia habari ya hekima na mwenye haki, na pia hii Mithali sura 15 mstari wa 2 inasema ulimi wa mwenye hekima, yani hekima inazaa maarifa vizuri, bali vinywa vya wapumbavu umwaga upumbavu. Katika mithali tulizosoma zinatuonesha kwamba kama ulimi ukitumika vizuri, tunaweza tukaleta au kuwa chanzo cha hekima na maarifa. Faida ya pili, ulimi husaidia katika kutoa mafundisho au elimu. Ni jinsi gani tunaweza tukapata elimu? Ni kutoka kwa mtu ambaye ana ulimi safi, ambao ni mti wa uzima unaoelimisha watu, sio kukatisha watu tamaa, sio kuwapa watu taarifa mbaya. Mithali sura ya 16 mstari wa 21.
Mithali sura ya 16 mstari wa 21, aliye na hekima moyoni ataitwa mwenye busara, Utamu wa maneno huongeza elimu.
Aliye na hekima moyoni anaitwa mwenye busara. Waangalie hapo mtaani kwako ni watu wangapi wenye hekima mioyoni mwao, tena wananena maneno ya busara. Wangapi? Wamama, watu wazima, vijana ama wazee. Utamu wa maneno huongeza elimu. Kwa hivyo tunapofafanusha hapa tukakoleza, maana yake ule ni utamu wa maneno unaongeza elimu juu ya maisha yako. Mara zote ulimi ndio hutumika katika kufundisha au kutoa elimu, aidha za kiroho ama za kimwili, zinaitwa elimu dunia, ambazo watoto wako madarasani saizi, wengine wako vyuoni. Hii elimu ambayo inaitoa sio elimu dunia, hii ni elimu ya kiroho inayoweza kumjenga mtu, kumsaidia mtu kutoka kwenye sehemu ya mkwamo aliyopo sasa. Daudi aliazimia kwenda kumwangamiza Nabali pamoja na familia yake, lakini mke wake Nabali alipogundua ya kuwa Daudi anakuja kumwangamiza au kuangamiza, alifanya haraka kwenda kumlaki njiani kabla hajafika, na akampa maneno matamu. Nataka nikwambie uwe na ulimi safi kama Abigaili, mwanamke mwenye busara, mwenye hekima, aliyegeuza hasira ya mfalme Daudi kabla hajaweza kuangamiza. Tunamuona Abigaili baada ya kukutana na Daudi, mbali na kuwa alikuwa amechukia huyu Daudi, Abigaili alienda na zawadi mikononi mwake kwa ajili ya Daudi na watu wake, na akasema maneno ya kuweza kugeuza hasira za kuangamiza. Alitumia maneno ya busara, alitumia maneno ya hekima ya hali ya juu sana. Tunataka wanawake wenye akili, wenye hekima, wenye maarifa kama Abigaili. Ni wanawake wangapi wenye ulimi, wenye busara, wenye maneno ya kugeuza hasira? Wengi wanaongea maneno shallow. Shallow word ni maneno ya kuchukiza, ya kuudhi, ya kuchochea. Anasema bali neno liumizalo huchochea ghasia, ghadhabu au hasira. Wakina mama mnatakiwa mbadilike, na ninasema na wakina mama kwa sababu ninyi ndio wepesi wa kujibu bila kufikiri. Anaweza akajibu chochote bila kujali matokeo ya maneno yale aliyoyanena. Unaweza ukaachwa. Mwanamke anaweza akawa anapewa pesa, anamwambia unanipa kitu gani wewe? Unipagi pesa mimi, ufanyi hivi, mimi sioni chochote. Tayari unavunja mahusiano kwa kinywa chako, unaharibu ndoa yako kwa kinywa chako, unamkatisha mtu tamaa ambaye alikuwa anakutunza kwa sababu ya maneno yako ya kuchochea au ya kuudhi. Tunamuona Abigaili anageuza hasira ya Daudi aliyokuwa nayo juu ya mumewe anaitwa Nabali, mwanamume mpumbavu mwenye maneno ya kuudhi. Na baada ya Abigaili kutumia maneno mazuri, hasira za Daudi ziligeuka, akagaili, wala hakumwangamiza tena Nabali wala familia yake. Hayo ndio tunayataka. Biblia inasema heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Ni watu wangapi ambao wanaweza wakapatanisha watu waliofarakana kwa kutumia ndimi zao? Ni watu wangapi ambao wanaweza wakaenda wakamtia mtu moyo ambaye amevunjwa moyo? Ni watu wangapi ambao wanaweza kumfariji mtu ambaye amegafirika au ametahayarika? Tusome kitabu cha Samueli wa kwanza,
Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa kwanza. Akafa Samueli, nao Israeli wote wakakusanyika, wakamwomboleza, wakamzika nyumbani mwake humo Rama.
turuke twende mstari wa 14 sababu ya muda.
Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali kusema, Tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
Naye akawatukana. Kwa nini aliwatukana? Alikuwa ni mpumbavu, anamwaga upumbavu, hajui anayekuja kumsalimia ni mfalme Daudi.
Walakini watu hawa walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote, wakati wote tulipofuatana nao. Tulipokuwako mavueni, watu hao walikuwa boma kwetu usiku na mchana, wakati wote tulipokuwa nao tukiwachunga kondoo. Basi sasa ujue na kufikiri utakayotenda, kwa sababu yamekusudiwa mabaya juu ya bwana wetu na juu ya nyumba yake yote, kwa kuwa yeye ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye.
Ni mtu asiyefaa kabisa, hata mtu hawezi kusema naye. Unakuta kuna jitu unaenda nyumbani kwake linaanza kukuporomoshea maneno kabla hata halijakuhoji.
Mstari wa 18. Ndipo Abigaili akafanya haraka akatoa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari, na vipimo 5 vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda, akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi na wafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama, Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Mstari wa 21. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mungu naye awafanyie hivyo adui za Daudi na kuzidi, nikimwachia katika wote walio wake hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi. Mstari wa 23. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka chini, akamwangukia miguuni pake, akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi, na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma. Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na iishivyo nafsi yako, na kwa kuwa amekuzuilia usimwage damu tena, usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtamkiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Mstari wa 27. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu, na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana. Tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote.
Haleluya. Umeona huyu mama anamuita Daudi bwana wake. Tayari ule ulimi ulijenga kitu ambacho baadaye kuna siri hapo, ngoja tuache. Sasa angalia huyu mwanamke anamuitaje mume wake. Ule mstari wa 24. Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi, na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu Asiyefaa. Mume wake alikuwa anaitwa Nabali, asiyefaa. Jina lake ndivyo lilivyo, ndivyo alivyo yeye, jina lake ndivyo ndilo Nabali, na upumbavu wanao, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma. Basi sasa bwana wangu, bwana wangu ikawa nyingi zaidi. Na hatimaye Nabali alikufa, na hatimaye Abigaili akaolewa na Daudi. Na ukiona ile maombi anayoyaomba, anasema uovu hautaonekana ndani yako na nyumba yako itafanywa kuwa imara zaidi kuliko sasa. Na aliyekwenda kuijenga nyumba hii ni huyu mwanamke anaitwa Abigaili. Kwa hivyo ulimi ni mti wa uzima, ulimi unabadilisha hasira. Na tunaona Daudi baada ya kuua hakuangamiza tena kwa sababu ya mwanamke mwenye hekima. Kuna watu mitaani wanatoa taarifa mbaya, wana maneno ya kuchosha, kuvunja moyo na kukatisha tamaa. Tunataka amani Tanzania. Tunataka ustawi Tanzania. Tunataka watu wawe na afya bora Tanzania, baada ya kupeleka upumbavu. Angalia hata wenzetu wazungu ambao wanasongwa na ili janga la corona, wameacha hata kutoa taarifa. Wameamua kunyamaza kwa sababu haitawasaidia kukupa wewe taarifa. Kwa mfano mimi nikileta habari zangu kwako, zitakusaidia nini? Au mimi ninaongezeka nini baada ya kukuletea taarifa zinazonihusu mimi? Watu wengi huweza kujiumbua, kujivua nguo, kuambia watu matatizo yao. Kwa hiyo tunaona mataifa yameacha na yenyewe kupashana habari zisizokuwa na msingi. Kwa mfano hatuambiwi kwamba serikali imepata kiasi gani cha fedha, wamewagawiwa wananchi wao misaada kiasi gani, madawa na nini, wananyamaza. Hiyo ndio maana ya serikali, serikali. Na lazima mtu uwe na serikali yako ambayo unahitaji kuiongoza bila kutoa maneno ya kubwabwaja. Kuna somo niliwahi kufundisha, usipwaye. Kupwaya ni kuongea maneno yanayokuhusu wewe ambaye hayawasaidii watu. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kutumia vizuri ulimi au ndimi kwa ajili ya kuleta amani, kuleta utangamano, kurudisha furaha iliyopotea, kurudisha amani kwa watu iliyoibiwa. Kwa hiyo tunaona amani inaweza ikarejea. Ukiangalia kama Rwanda wamekuwa na genocide, wameuana watu walikufa karibu milioni 1. Niliwahi kufika kwenye jumba la makumbusho la lililojengwa, wakaweka mafuvu ya wale Watusi na Wahutu. Walifanya reconciliation, walikaa wakapatana au wakapatanishwa na hatimaye likawa taifa moja. Ukienda Rwanda hakuna kabila unaloweza kulitaja, ukilitaja nafikiri unaweza ukafungwa. Wote ni Wanyarwanda, hakuna sijui Muhutu, Mtusi, mara wale wana nini watu, hakuna vitu kama hivyo. Tanzania hapa bado tunaulizana makabila kwa sababu hatujajua athari za ulimi unaotaka kugawanya watu. Unajua, unapoanza kumuuliza mtu kabila lake ni kama unataka kumtenga vile. Mimi niliacha kanisa kule Dar es Salaam, lina watu, lina viti, lina vyombo. Yule mtumishi aliyekuja kushika nafasi ya tatu baada ya mimi kutoka na mtumishi mwingine kuwa amehamia sehemu nyingine, akawa anawaambia mtu anayetaka kutoka aondoke. Akabaki peke yake, kanisa likabaki peke yake. Leo sio mchungaji, amebaki kuwa mchungaji wa jina, kwa sababu alitumia ulimi wake kufukuza watu, kufarakanisha watu, kuwabomoa watu. Tusome Mithali sura 10 mstari wa 19.
Mithali sura ya 10 mstari wa 19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili.
Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Ndani ya ulimi kuna nguvu ya ajabu sana sana. Angalia watu walivyotawanyishwa. Mimi hapa ningekuwa na kanisa kubwa sana Kahama, lakini wachochezi wanaotumia midomo yao kufisha watu mioyo, Kuvunja watu mioyo, kuwakatisha tamaa, hata kile ninachowapa ambacho na wao walishiriki wakakifaidi, wakaona faida, wakaanza kukitema kama mtu anavyotema mnofu mzuri. Unaona? Kwa hivyo ulimi una nguvu za ajabu sana, kutawanyisha hasa, sio kujenga. Watu wengi hawatumii maneno ya kujengana, wanabomoana au wanabomoa. Kile kilichojengwa kinabomolewa kwa maneno. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Kwa hivyo kuna mambo mawili yanayotoka kwenye kinywa cha mtu, mauti ama uzima, kwenye ulimi huo huo mmoja. Tutaona huko mbele. Yakobo anasema kwa ulimi twambariki Mungu, kwa ulimi twamtukuza Mungu, na ulimi huo huo unatumika kulaani watu walioumbwa na Mungu huyo huyo unayemwabudu wewe. Unatumia ulimi huo huo kufisha, kubomoa badala ya kujenga. Ulivyokuwa unafikiri au unadhani kwamba uko sawa, lakini ninapofundisha ile nguvu inapokufikia inaenda inagonga penyewe, inaanza kubadilisha mtazamo na misimamo ulionayo juu ya maneno yako na maisha unayoyaishi. Kwa hivyo bila nguvu maneno hayo yasingeweza kutokea kwa sababu uliyoyatamka. Kila kitu kinachotokea kimebeba nguvu inayosababisha yatokee au kitokee. Maneno yako yamebeba nguvu kubwa sana, na ndio maana kiongozi yeyote kuanzia ngazi ya chini mpaka mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mpaka rais au mawaziri, wanapopata nafasi ya kuongea juu ya hali fulani na mambo yanayoendelea katika nchi au taifa au jamii, yanapokelewa kwa sababu yametoka kwenye kinywa cha kiongozi. Watu wanayaamini na watu wanachukulia umuhimu mkubwa katika yale maneno yaliyonenwa. Na ndio maana wakuu au viongozi wanatakiwa kupata muda wa kusema. Usiposema huwezi kusikika na watu hawawezi kukujua unachokisema. Kwa hivyo maneno yana nguvu sana. Ulimi umepewa uwezo wa kubeba mauti au kubeba uzima. Na unapotoa nadhiri, unafungwa kwa nadhiri hiyo kwa maneno ya kinywa chako. Ndio maana watu wengi wamekwama kwa sababu walitoa nadhiri au waliweka nadhiri. Kwa hivyo ili usifungwe kwa sababu ya maneno ya kinywa chako, ni lazima uiondoe hiyo nadhiri, kwa sababu maneno yanaumba kila ambacho ulikitamka. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 30 mstari wa 2.
Hesabu sura ya 30 mstari wa 2. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake.
Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atoapo kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo. Umeona, maneno yanafunga nafsi ya mtu kwa kifungo. Wangapi mmesema maneno? Mtu wa Mungu, tuko pamoja, siwezi kukuacha, sijui nini, wewe ni baba yangu kabisa. Ukitoka hapo unakuwa kinyume na maneno uliyoyasema. Unatakiwa usilitangue neno lako. Anasema asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na yale yamtokayo kinywani mwake. Nadhiri, kiapo. Kuna nadhiri unamwekea Bwana, kuna viapo unaapiana na watu. Kwamba masuala ya mahusiano ni kitu cha hatari. Siwezi kukuacha kabisa, yani mimi ukiniacha nitakufa. Siku mbili, anza kumuona ng'ombe kabisa kwenye kitanda amelala na pembe zake na kwato. Hivyo watu wengi leo wametegwa kwa maneno ya vinywa vyao, tena wamejikwaa na kukamatwa kwa maneno Yao wenyewe. Hawakushurutishwa, waliamua kuyatoa, waliropoka. Usikubali kuropoka mpendwa. Wewe pia waweza kuumba ukilitumia neno la Mungu kwa ajili ya kuwaumba watu na kuwaombea watu maisha yao, kuwajenga watu maisha yao. Swali, unaumba nini? Uzima ama mauti? Maana yake hata mauti ni kuumba mauti ili itokee. Unaomba uzima ili utokee, ili mtu aendelee kuishi. Na unapotumia vibaya kinywa chako, unaomba mauti ili mtu afe, apoteze kila kitu. Unaweza ukaumba afya au ukaumba magonjwa. Mimi nataka nikushauri, uumbe uzima, uumbe afya badala ya mauti, badala ya magonjwa. Twaweza kuumba kwa sababu sisi tu miungu. Kama unabisha, soma Mithali 82 mstari wa 6. Anasema, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Sisi ni miungu, ndio maana tumepewa kuumba kwa neno na tunatamka maneno yanawapata watu. Ndio maana hata wachawi wanakuloga kupitia maneno yao, wanakupiga kupitia laana zao, wanakupiga kupitia manuizo na maapizo wanayoyasema. Ndio maana nilitangulia kusema nikasema, uchawi sio ndumba wala sio ilizi, ni maneno yanayotoka kwenye kinywa chenye sumu inayozaa mauti. Ndio maana wakikunenea lazima yakupate. Leo yasikupate katika jina la Yesu. Sema amina. Tukiangalia, tuliona kwenye kitabu cha Hesabu, tuliona watu walivyoleta taarifa mbaya. Sasa nataka nikwambie, usikubali, kataa kukiri kushindwa au kataa kufeli. Watu wengi wamekataa kufeli, wamekataa kufeli, wamefanikiwa. Wamekataa kukiri kushindwa, wamefanikiwa. Lakini kama wewe unajidhoofisha, kama hao wana wa Israeli makabila 10 ambao walijiona nafsi zao kama mapanzi, wakasema ndivyo walivyotuona hata wana wa Manefili, wana wa Anaki, walituona sisi kama mapanzi. Walikubali kushindwa, na ndio maana walifia jangwani. Kwa maana hizo ni roho za yule muovu za kukiri kushindwa. Cha ajabu leo kuna watu wanakiri magonjwa, wanasema huu ni ugonjwa wangu mimi, huu ni ugonjwa wa kurithi. Kuna mama mmoja alinishangaza sana, nilimuombea akapata mimba, maanake alikuwa amechelewa kuzaa, akaja madhabahuni hapa nikamuombea akapata mtoto. Mtoto amekuwa, kapata tatizo dogo tu, akanambia, baba, mtoto nilimpeleka operation, nilimpeleka hospitali wakamfanyia operation. Kwa nini? Akasema ni ugonjwa wa kurithi, ndio maana nilimpeleka akafanyia operation. Kwanza mtoto ulimpata kwa Mungu kupitia maombi ya mtu wa Mungu. Mtoto sasa amekuwa, umlete hata kwa Mungu aliyekupa huyo mtoto, unampeleka hospitali anafanywa operation, unakiri kwamba ni ugonjwa wa kurithi. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kinaweza kikamshinda Mungu? Maana neno la Mungu linasema hakuna lililo gumu lolote la kumshinda Bwana. Kama alikupa huyo mtoto kupitia maneno yaliyoumba uzao, leo mtoto yule huwezi kumrudisha kwa Mungu akamponya kweli? Kuna tatizo, wana wa Mungu. Kuna shida kwenye vichwa vya watu. Kuna shida. Kuna shida, mimi nakwambia, hasa wakina mama ninyi. Usiseme ugonjwa wako, maana yake unaumba mauti, unaumba matatizo. Hivi ni nani aliyekuambia ugonjwa huo ni wako? Uliununua wapi? Maana yake hata ulichonunua kinafika mahali kina expire au kinaharibika. Kwa nini umiliki magonjwa? Kwa nini ukubali kwa kinywa chako juu ya magonjwa kwamba ni ya kwako, ni magonjwa ya urithi, ya ukoo, kisukari cha ukoo, ukimwi wa ukoo. Sasa hivi korona ni ya Wachina na wazungu, wanakiri ni ya kwao na wanataka na sisi tukubali. Sisi hatukubali, tumekataa. Endelea kukataa, wala mtu asikushawishi kuvaa barakoa eti kuna korona. Maana yake unajikaribisha matatizo, unayakaribisha matatizo. Pinga.
Nilisema jana kwamba ni lazima ukanushe, upinge, ukatae kitu chochote unapokikatalia. Shetani unapomkatalia hawezi kuja. Angalia watu mnavyofarakanishwa, angalia watu mnavyopigana ngumi mpaka mtu anaanza kutoa kichuli. Tazama leo vile ulimi unavyoweza kutenganisha watu katika makanisa, ulimi unavyoweza kutenganisha watu mtaani, ulimi unavyoweza kufarakanisha ndoa, ulimi unavyoweza kutenganisha watu kazini. Mtu mmoja tu anaweza akavuruga kundi kubwa la watu kwa sababu ya matumizi mabaya ya ulimi wake. Nataka niwaambie watu waliojikinai, usije ukasimama madhabahuni ukaanza kujinadi, kujisifu. Unajiletea majeraha, unajinajisi mwenyewe. Leo hii tunashuhudia ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya maneno tu. Watu wamefarakana kwa sababu ya maneno tu. Wakristo wengi wameshindwa kutumia maneno yao ya vinywa vyao vizuri katika kujenga kanisa la Mungu, kujenga ufalme wa Mungu. Wanabomoa na kubomoana. Jiulize, ni mara ngapi unatumia kinywa chako kutamka mabaya kuliko mema? Ni mara ngapi unawaambia watu maneno mazuri ya kuwajenga? Na hali ukijua kwamba maneno yako unayoyatamka yanaweza yakaumba yale unayoyanena. Zaburi 109 mstari wa 17 hapa. Mwanzo 27 mstari wa 29.
Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie.
Mataifa na wakutumikie, makabila na wakusujudie.
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Umeona? Hey. Hey, umeona sasa? Unamlaani Mwemezi, unajilaani wewe. Huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Narudia. Mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Haya ya. Kwa hiyo maneno ya kinywa chako kama ni kubariki utabarikiwa mpendwa, lakini kama ni kulaani utalaaniwa wewe. Na wako watu wengi wamelaaniwa kwa sababu wamemlaani mtu wa Mungu. Alikuja mwenyewe, hawakujua alikotoka. Ndio maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Mimi ndio nitakaye kuhukumu. Ile Isaya 54 mstari wa 17a. Kila ulimi utakaoinuka kukuhukumu utahukumiwa wenyewe. Wazazi, muepuke kuwalaani watoto wenu. Utakuta mzazi anamwambia mwanawe, tazama we mtoto, kichwa kama samaki, atageuka kuwa samaki au mbuzi. Mwangalie kichwa kama mbuzi, ulizaa mbuzi, ulizaa samaki. Tazama kichwa kama mbwa, atakuwa mbwa kweli kweli, na wewe pia unakuwa ni hivyo hivyo. Hii ni mbaya sana, wana wa Mungu, maana mtoto anaweza kuwa na tabia kama za samaki, kama za mbwa, kama za paka, akafanana na samaki, kichwa kikafanana samaki. Ni lazima tubadilishe matumizi mabaya ya maneno kwa watoto wetu. Badala yake tamka baraka kwa watoto wako kila siku. Jambo la pili, usitumie kinywa chako katika kusema uongo pamoja na kupanga mabaya. Kuzulia, kuzua. Uzuie ulimi wako na maneno mabaya na midomo yako kusema hila. Hiyo ni Zaburi 34 mstari wa 13. Umependa mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema kweli. Zaburi ya 52 mstari wa 3. Jifunze kusema kweli. Jifunze kunena kweli kila siku. Chukia tabia ya kusema uongo, tabia ya kusengenya.
Kumbuka kwamba yeyote anayetumia kinywa chake kusema uongo mara kwa mara, ajue basi huyo bado yuko chini ya utawala wa Ibilisi, kwa kuwa yeye ndiyo baba wa uongo. Baba wa huo anaitwa baba wa uongo, tena baba wa huo. Yesu anawaambia Wayahudi na Mafarisayo, ile Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 48, 44, anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Kwa hiyo ukiona mtu anapenda kukwambia nikwambie, eti shoga nikwambie, eti nikwambie, analoronga hapa anakwambia, ujue ni wa baba wa huo. Uongo ni mbaya sana, kwa maana ndiyo dhambi pekee ituzingayo kwa upesi. Yaani unaweza ukaepuka mambo mengi, dhambi nyingi, lakini ka uongo, ka kudanganya, na hasa wakina mama penda sana kudanganya. Wamama, nataka niseme siwachukii, nawaambia mnapenda sana kudanganya. Ndio maana mnadanganywa. Unajua huwezi kudanganywa kama wewe sio muongo. Ukiona unadanganywa ujue na wewe unawapigaga watu maneno ya mazabe. Siku zote mwana huyafanya yale tu ambayo baba yake huyafanya. Hata Yesu aliyafanya yale ambayo baba yake alimuona anayafanya. Ile Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Vivyo hivyo wale wa shetani huyafanya ya baba yao wanayoyaona anayafanya. Kwa hiyo uwe makini sana. Uongo uongo. Nimesema juu ya wakina mama. Wakina mama wengi ni waongo. Ukimwachia pesa atakwambia zimekwisha. Na ukimuuliza zimeishaje ataanza kukasirika. Anaona kama wewe unataka kumchimba, kujua mambo yake. Kwani si tuko pamoja? Kama tuko pamoja si lazima tuelezane ukweli. Katika kitabu cha Mithali Zaburi sura ya 1 mstari wa 1 anasema, usikae barazani pa wenye mizaa. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Watu wengi hapa sasa hivi mahali ulipo hapo ni kwenye mizaa. Umekaa barazani, unamkuta mtu kwenye kazi yake, umeshaenda, umeshaanza kusema sema vimaneno vya uongo. Nimemsikia eti Mwemezi amesema eti eti eti. Kataa kushiriki mizaa, kataa kwenda kwenye njia ya wakosaji, kataa kukaa katika shauri la wasio haki, kataa. Ni dhambi, kwa maana inaweza kukutia unajisi, ukaharibu siku yako, ukaharibu mtaji wako, ukaharibu biashara yako. Usishiriki kabisa mizaa yoyote. Labda niseme kama mtu na mpenzi wake wanataniana, hiyo sio mizaa, maanake ile inajenga ule urafiki. Kuna mizaa ya kunajisi. Basi nawaambia, kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mathayo sura 12 mstari wa 36 na 37. Kwa hiyo kila neno tunalolinena kwa watu tutalitolea hesabu. Ni kama unavyoona auditing, ufanya editing, hesabu, mahesabu. Auditing lazima utoe hesabu. Je, mimi ninaweza kupona kwa neno hili? Labda niulize. Wewe mwenyewe ujiulize. Je, ninaweza kuponaje katika neno hili? Hakikisha unalinda moyo wako, kwa kuwa kila kinachotoka kinywani huanzia moyoni, basi huna budi kushughulika na moyo kwanza. Hata ukisoma pale kitabu cha Mithali Sura ya 4 mstari wa 26 anasema 23, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Na Yesu anamalizia anasema, Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 45, mtu mwema katika hazina yake njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina yake mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Nini unayoyanena leo? Nini yaliyojaa moyoni mwako? Linda sana moyo wako, kama anavyosema Mfalme Suleimani kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Hivyo basi, katika harakati zako za kulinda moyo wako, fanya yafuatayo. Lijaze neno la Mungu kwa wingi moyoni mwako. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 2. Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Kwa hiyo neno la Bwana ndilo liwe ulimini mwako. Na mimi napenda sana kusema maneno ya Mungu. Ndio maana mimi nataka kuitwa mtu wa Mungu. Sihitaji kuitwa sana askofu, mchungaji, mtu mkuu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Na yanena maneno ya Mungu basi, na ndiyo yaliyojaa kwenye kinywa changu. Toa mwili wako uwe dhabihu. Ile Warumi sura 12 mstari wa kwanza. Itoeni mili yenu. Basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hivyo basi, tumia vema maneno ya kinywa chako. Mungu akubariki.